Mheshimiwa Waziri, kabla sijaja hapa nilikuwa nimemweleza matatizo yaliyopo katika shule yetu ya Masunula, lakini nilikuwa nimempa historia ya shule ya msingi Masunula. Sasa kabla hatujaendelea, naona amenipigia simu hapa na ameomba nimweke loudspeaker ili aweze kusema na viongozi wote, wanafunzi mliofaulu pamoja na walimu wetu. Kwa hiyo naomba nimweke loudspeaker, nimpe machache tumsikie aseme neno kwetu. Hapo vipi?
Ni kwa sababu tunatembea, kuna mahala nimefika network ikakata.
Mheshimiwa Waziri, ninakusikia na nikushukuru kwa simu yako.
Tafadhali naomba niongee na ndugu zangu ili network isije ikakatika tena tukawa kwanza.
Nakushukuru, lakini kwa kifupi niseme matatizo ya shule ya msingi Masunula nilikwisha kueleza.
Ulishanifikishia.
Uchakavu wa madarasa ni mkubwa.
Sawa.
Hatuna nyumba za walimu.
Sawa.
Tuna walimu wanane, lakini tuna nyumba za 2 in 1 mbili.
Sawa. Sawa.
Na tuna walimu wawili wanaojitolea. Ombi la kwanza ni walimu hawa waweze kupata nyumba zilizo bora.
Sawa.
Ombi la pili, binafsi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Itwangi, nilikuwa naomba wale walimu wanaojitolea, wamejitolea kwa muda mrefu na wanafanikisha ufaulu wa watoto wetu waliopo hapa, wameomba ajira, ikikupendeza kuweza kusimamia walimu hawa wakaweza kupata ajira. Mheshimiwa Waziri, matatizo yako mengi, uchakavu wa madarasa ni mkubwa, lakini wewe ndio mwenye TAMISEMI. Lakini shida nyingine kubwa kuliko yote ni maji.
Sawa.
Kujaribu kuona walimu wetu hawa tunawekaje katika mazingira yaliyo mazuri, kwa sababu pia ni shule ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa muda wa miaka 9 sasa. Ni shule ambayo imekuwa ikiongoza katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga. Kwa hiyo nadhani kwa kifupi, kwa sababu uko barabarani, niombe upokee maombi ya wananchi wa Masunula na uweze kusema neno.
Nimeyapokea na naomba niwasalimie niseme neno.
Karibu Mheshimiwa Waziri.
Masunula oye! Nichukue nafasi hii ndugu zangu wa Masunula, kwanza niwashukuru sana, lakini vile vile niwape pole kwa sababu mawasiliano yangu na mheshimiwa mbunge yanasumbua kwa sababu niko barabarani. Lakini mheshimiwa mbunge wenu nilishakaa naye mara nyingi, alishanipigia simu mara nyingi, ananijulisha kila linaloendelea hapo, ikiwemo na tukio la leo. Tena nilitamani sana leo kujumuika na yeye, lakini nikampa udhuru. Tulikuwa tumepanga kabisa niwepo, nikampa udhuru kwamba nimepewa kazi ya kwenda kufanya Igunga. Kwa hiyo hapa sasa hivi niko Igunga, natokea eneo wanaita Chuma cha Nkola. Kwa hiyo naomba muwe na amani na nimpongeze sana mbunge wenu kwa hicho anachokifanya hapo. Najua ya kwamba kinawatia moyo sana wadau wote wa elimu, walimu, viongozi wengine, watoto waliofanya vizuri, wazazi wao. Kwa kweli mwenzetu anaonyesha uongozi, na mimi ni waahidi wana Masunula, nitakapofanya ziara kwenye mkoa wa Shinyanga nitafika kwenye hiyo shule ya msingi Masunula. Kwa hiyo kiwe kipindi cha bunge au baada ya bunge, nitaongozana na mbunge wenu, tutafika hapo. Na hizo changamoto alizozichukua wote kuwapa neno lolote, ninyi wakati fika mtaanza kuona yakitekelezeka. Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawatakia kila la heri kwenye shughuli yenu hiyo ya leo. Mungu awabariki sana.
Mheshimiwa Mbunge ndugu Azza Hamad Hilal, shule ya msingi Masunula imefanikiwa kuwa na matokeo mazuri kwa mitihani ya taifa kwa muda mrefu, ambapo imekuwa ikifanya vizuri tangu mwaka 2015 hadi 2025 kwa mchanganuo ufuatao. Pembeni imeonyeshwa kuna mwaka, idadi ya wanafunzi, wastani wa shule, nafasi kiwilaya, nafasi kimkoa, nafasi kitaifa na idadi ya wanafunzi walioenda shule za bweni na kwa asilimia. 2015 shule ya msingi Masunula ilikuwa na wanafunzi 30 ambapo ilikuwa na wastani wa 202.200. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, nafasi kimkoa ilikuwa ya 8, kitaifa ilikuwa ya 210 na wanafunzi walioenda bweni walikuwa 12. Ufaulu wa darasa ulikuwa ni 100%. Na ninapozungumza hivyo kwa 2015, maana yake kipindi hicho tulikuwa na masomo matano. Maana yake ilikuwa inaenda jumla ya alama ilikuwa ni 250. Lakini mtaala ulikuja ukabadilika, masomo yakaongezeka yakawa 6, ambapo maana yake ina maana inatengeneza jumla ya alama 300. Tutafika huko ambapo tulianza kwenye 2021, kwenda 21, 22, 23 mpaka leo. 2016 shule ya msingi Masunula kwa darasa la 7 ilikuwa na wanafunzi 40, ilikuwa na wastani wa 195.9750. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, kimkoa ilikuwa ya 7, nafasi kitaifa ilikuwa ya 12 na idadi ya walioenda bweni ni 8. Ufaulu wa wanafunzi ilikuwa ni 100%. 2017 ilikuwa na idadi ya wanafunzi 48 darasa la 7, ilikuwa na wastani wa 196.6250. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, nafasi kimkoa ilikuwa ya 7, nafasi kitaifa ilikuwa ya 121 na walioenda bweni walikuwa 10. Asilimia ya ufaulu ilikuwa 100. 2018 ilikuwa na wanafunzi 43, wastani wa 191.6744. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, kimkoa ilikuwa ya 14, nafasi kitaifa ilikuwa ya 324 na walioenda bweni walikuwa 6. Ufaulu ulikuwa ni 100%. Maana yake wote walifaulu. 2019 ilikuwa na wanafunzi 34, ilikuwa na wastani wa 210.7059, ilikuwa ya kwanza kiwilaya, ilikuwa ya 11 kimkoa, ilikuwa ya 111 kitaifa na walioenda bweni walikuwa 8. Ufaulu wa wanafunzi ulikuwa ni 100%. 2020 ilikuwa na idadi ya wanafunzi 25 ambapo kwenye alama 250 maanake walipata wastani wa 233.4400. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, kimkoa ilikuwa ya pili, kitaifa ilikuwa ya 20 na idadi ya wanafunzi walioenda bweni walikuwa 14. Ufaulu ulikuwa ni 100%. 2023 ilikuwa na wanafunzi 36 ambapo wastani wa shule hapa ndio sasa ilianza ile 300 kwa masomo 6. Ilikuwa na wastani wa 260.22. Kiwilaya ilikuwa ya kwanza, kimkoa ilikuwa ya pili, walioenda bweni walikuwa 12. Ufaulu ni 100%. Hapa kidogo walikuwa hawaonyeshi kitaifa, kwa hiyo maana inabaki ni kule kwao. Maana sisi tulikuwa tunaangalia tu hapa mwisho mkoani. Kitaifa maana yake ni watu wa mkoani labda. 2014, 2024 sorry. Tulikuwa na wanafunzi 51, tulipata wastani wa 251.4314. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, nafasi kimkoa ilikuwa ya 4, walioenda bweni walikuwa 11, ufaulu ni 100%. 2025 mwaka ulioisha nilikuwa na wanafunzi 30 ambapo nilikuwa na wastani wa 276.933. Nafasi kiwilaya ilikuwa ya kwanza, nafasi kimkoa ilikuwa ya pili, walioenda bweni walikuwa 18 ndio tunao hapa, ufaulu ni 100%.
Mheshimiwa Mbunge Azza Hamad Hilal, shule ya msingi Masunula imefanikiwa kuwa na ushirikiano mkubwa baina ya walimu na wazazi, walimu na wanafunzi, wanafunzi na wazazi na serikali ya kijiji na shule. Mheshimiwa Mbunge ndugu Azza Hamad Hilal, shule ya msingi Masunula imefanikiwa kupata chakula cha mwaka mzima kwa wanafunzi kinachotokana na michango ya wazazi na chakula kwa walimu kinachotokana na uongozi wa shule. Maana yake mpaka sasa tunavyoongea hivi, hii tarehe 13 tukiingia hapa, msosi upo, tutatembea mpaka mwezi wa 4. Msosi upo na upo store mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Ndugu zangu wenye viti, madiwani, watendaji pamoja na maafisa elimu kata, natamani kuona jimbo la Itwangi shule zote zinafanya vizuri kama inavyofanya shule ya Masunula. Mnasemaje? Mnasemaje? Hapo sawa, si ndio? Tunaweza, si ndio? Ninajua serikali ya kijiji mkisema sauti moja na shule hakuna kitakachoshindikana. Uongo kweli? Hakuna sababu ya migogoro kati ya shule na serikali ya kijiji. Hawa watumishi, hawa walimu wamekuja kwa ajili ya kwetu sisi na watoto wetu. Tunatakiwa kuwapa ushirikiano ili shule yetu iweze kusimama na kufanya vizuri, kwa sababu mwalimu kama mwalimu mwisho wa siku atahamishwa hapa, ataenda kwingine. Sisi tutahama? Tutahama sisi? Hatuwezi kuhama, tutabakia pale kwenye vijiji vyetu, na watoto tunao. Hata kama sisi watoto wetu hawana umri wa kwenda shule, tuna wajukuu, tuna watoto wa watoto wetu, tuna watoto wa dada zetu, wa kaka zetu, wanahitaji kwenda shule. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba watumishi sio walimu peke yao, watumishi wote kwa ujumla wa serikali tunawapa ushirikiano wa kutosha ili tuweze kuishi nao kwenye mazingira yetu, hata kama yakiwa magumu kiasi gani. Mmeona hapa Masunula mazingira yalikuwa magumu, walimu hawana nyumba, lakini kwa sababu wanapata upendo kutoka kwa wananchi, na wao wameweza kukaa na kuvumilia yale mapungufu yaliyokuwepo, lakini serikali pia ikawaona ikafanya yale iliyoyafanya. Na niseme tu, serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni sikivu sana. Ninaamini waziri wa TAMISEMI atatekeleza ili kuona shule hii inakwenda kubadilika. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Kama mwakilishi wenu nitahakikisha naendelea kuwasemea ili kuhakikisha jimbo la Itwangi linakwenda kung'ara na kuona watoto wetu sasa katika shule zetu zote wawe na ufaulu mzuri.
Pia kuwasihi mdumishe huu ushirikiano ili Masunula iendelee kung'ara. Lakini pia sasa nikirudi kwa wazazi, hongereni sana. Mimi binafsi ni muumini sana wa elimu, lakini mimi ni muumini mzuri sana wa nidhamu. Bila nidhamu hakuna mtoto anaweza akafaulu shule. Na hii nidhamu hawa watoto wameitoa nyumbani, shuleni tukajazia. Msingi umetoka nyumbani. Kwa wazazi hongereni sana. Kupitia nidhamu mwanafunzi muda wa kuwa darasani atakuwa darasani, muda wa kusoma atasoma, muda wa kucheza atacheza. Asipokuwa na nidhamu, muda wa kusoma ataenda kucheza mpira. Kwa hiyo hapo hapo mambo huwa yanaharibika. Lakini kwa misingi ya nidhamu na malezi bora ambayo mmewapa, wameweza kutii maelekezo ya walimu wao na wakaweza kufanya vizuri. Kwa hiyo hongereni sana. Lakini pia wanafunzi wenyewe, mko wapi? Hebu nyosheni mikono waone. Hongereni sana. Ukiwaangalia sura zao ni wadogo bado, lakini kwa sababu walisoma shule mapema na form 1 imefika mapema. Hongereni sana sana. Tunawapongeza kwa nidhamu mlioionyesha kwenye masomo, lakini juhudi kubwa mlioiweka mpaka mkafika hapa mlipofika. Kwa hiyo hongereni sana, na tunaomba sasa juhudi hizi ziendelee kwenye shule ambazo mtaenda kuzisoma. Hapa nitumie nafasi kidogo tu niongelee umuhimu wa elimu. Watu wengi wanahusianisha elimu na kuajiriwa. Ni sawa, huwezi ukaajiriwa kama hauna sifa, lakini chimbuko hasa la elimu limetoka kwenye dini. Kwa hiyo wote tunasema kama elimu ni ibada. Na ukienda kutafuta elimu ina maana umeenda kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo chochote utakachopitia ni kwamba uko kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu. Hata watoto wetu tunapowapeleka shule za bweni ni tunawapeleka kutekeleza ibada ya kutafuta elimu. Lakini sasa tukirudi kwa upande mwingine, elimu pia ni uwekezaji ambao wazazi tunafanya.
Na tunafanya uwekezaji huu kwa mtazamo wangu katika nukta mbili. Kwanza, kuwajengea uwezo watoto wetu wapate ufahamu, lakini ili waweze kuja kujitegemea katika maisha. Lakini cha pili, na sisi kama wazazi pia tunafanya uwekezaji wetu wenyewe ili mtoto aje aache kukutegemea. Mpe elimu, akipata vyeti ataenda zake kuendelea na maisha yake. Usipowekeza kwenye elimu ya mtoto, baadaye unakuja kuwa na mtoto mkubwa, hana kazi, hana biashara, anarudi tena anakutegemea. Kwa sasa ili kuepuka na kutegemewa, ni vizuri tukawajengea misingi ya elimu, tuwekeze kwenye elimu zao, wakasoma, waendelee na maisha yao, na sisi tuendelee na maisha yetu kwa amani. Lakini pia kama wazazi tutakuwa tumetimiza wajibu wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.